Hii ni kanisa la PCEA eneo la Kibomet mjini Kitale. Waumini walifika mapema na kumzuia kasisi wao Amos Kimeu kuingia kanisani na kuendesha misa. Kwa muda sasa, waumini wamekuwa wakimlaumu kasisi huyo kwa utumiaji mbaya wa mamlaka na kudharau viongozi wengine katika eneo hilo na kutoshirikiana na kamati ya kanisa hiyo katika ujenzi wa kanisa jipya eneo hilo. Hii likawalazimu kufunga kanisa hilo na kumtimua kasisi huyo kama kiongozi wao wa imani.
Tumejenga hili kanisa vile ilivyo, ndio ichukue tutoshe sisi wote ndani na tuwe tukiomba huko ndani. Na mimi kwa hiyo miaka nimekaa, niko na miaka 65. Sijaona mchungaji yote ya kanisa yote ambaye hukataza watu kujenga kanisa la Mungu wakijitolea na mali yao na vitu yao.
Kulingana na waumini, kasisi huyo alisimamisha ujenzi wa kanisa jipya kwa njia isiyoeleweka na pia kuanzisha miradi katika kanisa hilo bila kuwashauri wanakamati. Kwa sasa waumini wanamtaka kasisi huyo aliyowahudumia kwa miaka miwili apewe uhamisho na uchunguzi kufanywa dhidi yake.
Hatuhitaji wazee wapya ambao wameletwa na wamekuwa imposed kwa kanisa la Kibomet. Tafadhali tunaomba kama kanisa kuu letu liingilie kati ili mjengo wetu uendelee.
Kwa upande wake, kasisi huyo aliolaumu wanakamati kwa kuwachochea waumini wazue rabsha dhidi yake, huku akisema hakuwa na habari yoyote ya migogoro kanisani humo.
Mambo kama yale huwa yanatatuliwa katika vitengo tofauti. Watu hukaa chini wanaongea.
Kwa sasa waumini hao wametoa wiki moja kwa usimamizi wa kanisa hilo kumhamisha kasisi huyo, la sivyo taswira iliyoshuhudia leo itaendelea hadi pale matakwa yao yatakaposhughulikiwa.